Endelea kufungua, mgeukie jirani yako, mwambie hivi, hivi unajua siku zako si nyingi. Mwambie wewe tu, hivi unajua siku zako si nyingi.
Hivi unajua siku zako si nyingi?
Wewe mgeukie, mwambie tu, hivi unajua siku zako si nyingi.
Hivi unajua siku zako si nyingi?
Usimuone aibu, hivi unajua siku zako si nyingi.
Hivi unajua siku zako si nyingi?
Haya, amekasirika eh? Amekunja sura hivi eh? Haya yaya, amekaaje ulipomwambia siku zake sio nyingi?
Ndio.
Haya, hebu twende hapo haraka, naona moto umeanza.
Amina. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema namna hii: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Aha. Ndio. Ah. Ndio. Ndio.
Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Biblia inasema kile kitabu cha Ayubu ile sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi, nazo zimejaa tabu. Biblia inaelezea vizuri ya kwamba huwa inachanua kama ua, kisha inakatwa na kunyauka. Ngoja nikwambie jioni ya leo, haijalishi unaishi kwenye maisha gani, haijalishi wewe ni nani kwenye mtaa wako, haijalishi wewe ni nani kwenye familia yako, lakini Biblia inasema ya kwamba huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi, nazo zimejaa tabu na mateso mengi, nazo zimejaa tabu na mateso mengi. Ngoja nikwambie, wewe angekuwepo mwanadamu aliyezaliwa na mwanaume, huyo siku zake zingelikuwa nyingi huenda, lakini kwa sababu wote tumezaliwa na mwanamke, Ayubu anaandika kwa huzuni. Ayubu anasema ya kwamba huyo mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi, nazo zimejaa tabu. Huenda ni rais sawa, huenda ni waziri sawa, huenda ni askari, huenda ni mwanajeshi ana nyota zake, lakini siku zake za kuishi hapa duniani sio nyingi. Huenda ana heshima kwenye ukoo, huenda ana heshima kwenye familia, huenda ana heshima kwenye taifa, lakini siku zake sio nyingi. Huenda anaheshimiwa kwenye kijiji chake, huenda ni mchawi wa kutisha, huenda ni mtu wa kuheshimika, huenda ni mganga wa kutisha, lakini siku zake sio nyingi, lakini siku zake sio nyingi. Afanye analofanya, hawezi akaongeza siku.
Amen.
Hata uwe tajiri vipi, miongoni mwa vitu ambavyo huwezi kuongeza ni uhai wa maisha yako, ni siku za maisha yako.
Amen.
Ngoja nikwambie jioni ya leo, huenda ni tajiri, Mzumbe nzima inakufahamu, huenda ni mganga, huenda ni mchawi, unatishia watu, usiku unapaa, unaenda Zambia na kurudi, hatuogopi kupaa kwako, hatutishiwi na uchawi wako, lakini siku zako sio nyingi, siku zako sio nyingi, na wingu wako siku zake sio nyingi, na uchache wake pia umejaa tabu na mateso mengi.
Amen.
Mimi sitishiwi na uganga wako.
Ndio.
Upige tunguli, uhamishe miti, upeleke baharini, lakini siku zako sio nyingi.
Ndio. Ndio.
Hata kama uwe rais, sio kwa maana, hata kama unapigiwa saluti, lakini siku zako sio nyingi.
Amen.
Hata kama kwenye ukoo wenu peke yako ndio una gari na manyumba makubwa, lakini siku zako sio nyingi.
Amen.
Hata kama ni maskini unalalia mboga mchicha, ayayaya, hata wewe siku zako sio nyingi.
Ndio.
Hata kama kwenu ni masikini, kwenu ni matajiri, mnaishi maisha siyoeleweka, lakini siku zako sio nyingi.
Amen.
Huenda ni muni unasifika, wewe ni muni, Mzumbe nzima inafahamu. Nani asikujua na uuni wako? Ukipita watu wanapisha njia, ukipita watu wanakukimbia, lakini siku zako Yesu anasema sio nyingi hizo siku zako, nazo zimejaa tabu, nazo zimejaa tabu na mateso mengi. Anaposema siku za kuishi hapa sio nyingi, anamaanisha kuna sehemu ziko nyingi. Kuna sehemu ziko nyingi, zilikojawa furaha, zilikojawa kicheko, kule ambapo tutakaa na Bwana, tutalukaluka, tutafurahia mbele za Bwana aliye hai, kule kwenye uzima wa milele. Biblia inasema kitabu cha Warumi ile sura ya 6 mstari wa 23, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, come on, bali karama ya Mungu, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele, uzima wa milele, ni uzima.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio.
Wewe vuta bangi unavyovuta, nenda kwa waganga unavyoenda, loga unavyologa. Yaani kama anaweza kuloga hii ardhi ukainyanyua hivi, anga likaja chini, Roga unavyoroga, mshahara wako ni mauti.
Amen.
Fanya unavyofanya, mshahara wako ni mauti.
Ndio.
Wewe kuwa mtaalamu kukaba watu, kaba sana, mshahara wako mauti.
Amen.
Biblia inasema vizuri, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, hapa ndio napapenda kuliko kote. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele aliye hai, ni uzima wa milele. Usituone tunarukaruka, sio kwamba hatuna akili. Watu wako hapa ni wasomi, wengine wako mwaka wa tatu, wengine wana madigrii yao, wengine wana ma PhD. Hawahangaiki ufalme wa dunia hii, wanahangaikia uzima wa milele, wanahangaikia uzima wa milele, wanahangaikia uzima wa milele.
Ndio.
Mpaka sasa bado unaloga, bado unawanga mpaka sasa, mpaka sasa dhambi inakusumbua, mshahara wako ni mauti. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu.
Amen.
Kuna watu wanasema oh, hakunaga hukumu. Nani amekwambia? Oh, kuna kuokoka sio duniani, kuokoka kule ahera. Nani amekwambia? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndio.
Alafu anarudi anasemaje? Anasema baada ya kifo ni hukumu. Hata wakuimbie nyimbo, akuimbie askofu, akuimbie shehe, akuimbie sijui nani, eti tumpeleke kwenye nyumba ya nani amekwambia? Kama ulikuwa umetenda dhambi, mshahara wako ni mauti tu. Kama ulikuwa unakaba, hebu nenda kukutana na jehanamu ya moto. Jiandae kukutana na jehanamu ya moto. Kama ulikuwa msengenyaji, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa mwongo, kama ulikuwa mbea, jiandae, kuna jehanamu ya moto. Hakunaga mswalia mtume wanasema tumuombee rehema kwa mama nani, si tuombe rehema kwa nani, apeleke kwenye lile jumba. Hakuna jumba la milele.
Amen.
Baada ya kifo ni hukumu.
Ndio.
Pale kunachaguliwa kavu na mbichi. Wewe kama ulikuwa ni wa dhambi ni motoni. Hata tukuombee tufunge. Hata sio aje askofu akuombee pale. Eti tumuombee aende kwenye jumba la milele. Nani amekwambia? Aliyekwambia ufanye dhambi nani? Kuna misiba mingine viongozi wa dini ni wanafiki. Jitu ni jambazi. Limekufa kwenye msako. Ilikuwa inakimbia inaiba. Amekufa paa. Eti tumpeleke kwenye jumba la milele. Nani amekwambia? Mshahara wa dhambi ni mauti tu. Roga unavyoroga, iba unavyoiba, endelea kumkataa Yesu, endelea kumkimbia Yesu. Mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Usituone tunarukaruka hapa, usituone tunafurahia hapa. Tuna garantii ya uzima wa milele, tuna garantii ya uzima wa milele, ya uzima wa milele. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi.
Amen.
Come on. Si nyingi. Nyingi ziko wapi? Nyingi ziko juu kule kwa Baba. Yesu anamwambia Tomaso, Yesu anamwambia Tomaso, anamwambia kwamba ninakwenda kwa Baba kuandalia makao, nilipo mimi na nyinyi ndipo muwepo. Yesu ameondoka, ameenda kutuandalia makao, yale makao ya milele, makao yenye furaha, makao yenye amani. Kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna furaha. Tomaso akamuuliza, je, Bwana uendapo waijua njia? Yesu akasema, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu mimi. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwangu mimi. Nikwambie jioni ya leo, dini yako haikusaidii, ukoo wako hakusaidii, baba yako ni askofu sawa, baba yako ni shehe sawa, baba yako ni askofu sawa. Hapana, hapana, bila Yesu, bila kumpokea Yesu kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jiandae na jehanamu ya moto.
Ndio. Yes.
Jiandae na jehanamu ya moto.
Ndio.
Wewe kwenye hizi siku chache hapa duniani bado umeng'ang'ania kwenda kwa waganga kienyeji. Hizi siku ni chache, bado unakubali kukaliwa kaliwa na wachawi. Yaani chache, bado unakubali kukaliwa kaliwa na wachawi. Eti nimekaa kiuno kama kinaniuma, kiuno kina sio kinakuuma, walikufanya kuwa ngoma usiku wamepiga. Huna Yesu, ndio, huna Yesu.
Amen. Yes.
Siku moja niko nyumbani nimelala, mjomba wangu alikuja kunitembelea, tukawa tumelala wote.